Duniani kumekuwa na mbwa wengi kweli kweli. Wapo mbwa kwa ajili ya urembo, wapo mbwa kwa ajili ya maonyesho mbalimbali, lakini pia wako mbwa hatari zaidi duniani. Ikiwa utakutana na mbwa hawa ambao nakwenda kuwasimulia, ni vyema ukaswali swala zako za mwisho, au kama ni mwenye mbio basi jaribu bahati yako, lakini nakuhakikishia hutoboi. Hii ni Best TV, jina langu naitwa Mbwile Musa. Sasa twende tuangaze orodha ya mbwa watano hatari zaidi duniani bila kupoteza muda. Mbwa namba 1 anafahamika kwa jina la Pit Bulls. Mbwa hawa ni hatari zaidi duniani kwa mujibu wa ripoti na takwimu kutoka pale nchini Marekani. Mbwa hawa wamesababisha vifo kwa asilimia 71 mnamo mwaka 2016 pale nchini Marekani kwa vifo vya mbwa tu, ikiwa ni asilimia ya juu kweli kweli ukilinganisha na uchache wao, kwa sababu katika orodha ya mbwa wote waliopo pale nchini Marekani, mbwa hawa wapo kwa asilimia 6 tu. Inasemekana kuwa mbwa hawa ni jeuri sana na uzito hufika mpaka kilo 36, na malezi yao mara nyingi wameweza kulelewa ama kukuzwa kwa ajili ya kuua tu, wao kuwa ni jambo la kawaida. Hakika mbwa huyu anashika namba 1 kwa mbwa hatari zaidi duniani. Mbwa namba 2 anafahamika kwa jina la Rottweiler. Mbwa huyu ameweza kushika namba 2 kwa sababu ya ukali wake na vifo ambavyo aliwahi kuvisababisha pale nchini Marekani ni vifo zaidi ya 45 pale nchini Marekani. Mbwa huyu ni tofauti kabisa na Pitbull, ambaye Pitbull hawezi kutumika katika nyumba, atumike kama mlinzi, lakini mbwa huyu anatumika katika nyumba mbalimbali. Lakini mbwa huyu ni hatari hasa kwa wageni ambao wanaweza kutembelea katika nyumba husika. Namba 3 imeweza kushikwa na German Shepherd. Mara nyingi mbwa hawa tumekuwa tukiwaona kwa maaskari ama kwa wanajeshi mara kwa mara. Hakika mbwa hawa sifa yao kuu ni kuwa na akili, nguvu, lakini pia kuweza kupokea mafunzo kirahisi. Ndiyo maana tumekuwa tukiwatazama mara kwa mara kutoka kwa maaskari kwa sababu ya kuwa na akili. Na mbwa hawa uzito wao unaweza ukafika mpaka kilo 40 na wameweza kusababisha mauaji kwa asilimia 5 ya mbwa pale nchini Marekani. German Shepherd miongoni mwa mbwa hatari zaidi duniani. Namba 4 imeweza kushikwa na American Bulldog. Mbwa hawa wapo kwa ajili ya kazi maalum, na hapo awali walikuwa wakitumika kuzuia ng'ombe ama ngiri, lakini binadamu wakijichanganya kuweza kuingia katika mikono ya mbwa hawa, basi kuuawa ama kujeruhiwa ni kitu cha kugusa, kwa sababu ni mbwa wenye nguvu kweli kweli, lakini pia wana mwili uliojaza na taya zilizoshiba ambazo zinaweza zikavuta uzito wa kilo zaidi ya 50. Na katika miaka 13 iliyopita pale nchini Marekani, mbwa hawa wameweza kuhusika katika vifo 15 vya mbwa pale nchini Marekani. Na namba 5, na ikiwa ndiyo namba ya mwisho, mbwa huyu anafahamika kwa jina la Doberman. Ni miongoni mwa mbwa hatari zaidi duniani. Mbwa huyu hata kwa kumtazama ni rahisi kujua ana roho mbaya sana kwa taswira ambayo anaonekana nayo. Ikiwa utatumia ule msemo wa Kiswahili kwamba sura sio roho, hakika atakuumiza vibaya sana. Huyu sura yake na roho yake viko sare sare maua. Ni miongoni mwa mbwa hatari zaidi duniani. Mbwa huyo ameweza kuzaliwa katika mchanganyiko wa mbwa 6, na mtu ambaye aliweza kuchanganya mchanganyo wa mbegu za mbwa 6 alifahamika kwa jina la Louis Doberman. Ndiyo maana mbwa huyo anafahamika kwa jina la Doberman. Mbwa hawa kazi yao ni ulinzi wa majumbani, lakini pia ni hatari sana kwa watu. Ndiyo maana katika majimbo 16 ya pale nchini Marekani, kati ya majimbo 52 wameweza kuwapiga marufuku kuweza kufugwa mbwa hawa kwa sababu ni hatari kweli kweli na wanaweza kusababisha kifo kwa mtu wakati wowote na muda wowote. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa.